2, 1.
This is The Phone Call with Njita.
Oh, eh.
Ai, ai, niambie G.
Uko salama ndugu yangu?
Kwema kabisa bro.
Waweza ongea manake nakupigia direct kutoka Radio Bayana kaka. Najua nimekusurprise lakini usijali.
Jamaa piga.
Ndio maisha yetu wasanii. Eh?
Kwema, kwema, nashukuru bro. Hiyo kali.
Kwanza hongera kakangu, nimeona wewe ndo juzi ulipewa mwaliko wa kutumbuiza katika Utamaduni Day.
Yep. Yes.
Ulijisikiaje lakini?
Yani nilihisi kwamba msanii yako bado anakuwa anapatiwa yani kipaumbele ama anapatiwa ile chance ya kuweza kuonyesha umahiri wake na pia kuonyesha kwamba inahitajika katika society ili tuweze kutumbuiza na pia tuweze kuelimisha na kumotivate kama kawa upande wa kimziki.
Hivi ni kweli serikali ya kaunti unaona ina support sana wasanii ama ni mmoja mmoja tu?
Chenye naweza sema ni unajua kila mwanzo bro uko na ugumu wake kidogo, lakini sasa unajua tunafaa tujue kitu kimoja katika msanii, hata kwa kazi yoyote ile unafaa uonyeshe kwamba wewe una umuhimu gani na ile kazi yako. Ile kazi yako unaiona ina umuhimu gani? So ukiipatia umuhimu, ukiona ina umuhimu fulani, utaichukulia serious on your side. Na pale unapoichukulia serious, utakuwa unatafuta njia za kujikuza kwa namna yoyote ile, sababu wewe unajua chenye unakiona wengine hawakioni.
Kweli.
So pale unapopatiwa chance, trust me, kuna mwingine atakupatia hiyo chance, akupatie na lile donge lenye wewe unaona ni sawa, na kuna wakati mwingine utapatiwa donge kidogo la lile ambalo haitakufurahisha. Unanikuta?
Kweli.
So wote kuna siku utapatiwa donge dogo, kuna siku utapatiwa donge kubwa. So mi naweza sema kuna ule wakati wenye donge kubwa litakuwa, kuna ule wakati donge dogo litakuwa. Ile donge dogo likikuwa, uonyeshe ule umahiri wako ili next time wa consider kukupatia lile donge kubwa.
Upate lile. Alafu pia nilikuona kwenye movie ya Mvera launching.
Yeah.
Hii ilikuwaje? Tulialikwa pale kwenda kuangalia ama tulialikwa pale kupewa dili kama kufanya maybe zile ma soundtrack kama vile tuliona Kalamoto alikuwa amefanya soundtrack, ama ilikuwaje ule mwaliko wetu?
Ule mwaliko nilipigwa kwa ajili ya soundtrack ya kufunga movie ya Mvera. Yeah, niliitwa pale. Kalamoto yake ni theme song ambayo imetumika sana katika advertisements and promotions za movie ya Mvera, of which ni catchy song sana ile yake. On my side, David Anguka aka suggest yangu ikuwe katika kufunga hiyo movie, so niliitwa pale kama soundtrack, closing soundtrack on my side, na which ni movement poa, ni move poa kwangu, naweza shukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo bro. Yeah, so niko part of the movie, lakini kama inaisha ndo utasikia hiyo ngoma yangu ikicheza.
Oh, alafu pia kuna ile story ya nilikuona ukiperform, kulikuwa na gavana hapo mpaka akawa mnachukua selfie.
Yeah.
Ile moment ile, hebu nieleze ile moment ilikuwaje pale?
Tulikuwa katika business summit ambayo nilitwa pale kama creative economy. So kufika pale bro, unajua ilikuwa ni place ambayo yani hakuna ile mambo eti kubaniana baniana sana.
Aha.
Yeah, so nikafanya presentation yangu. After hapo governor pia aka appreciate na watu wengi walikuwa pale pia appreciation zilikuwa.
Okay.
So the next thing nikajipata tu nimemwambia governor, let me just take a video with you for my fans, for the TikTok, for Instagram and everything. Tuzidi tu kupush mazee, na akakubali. Si, anasikiza yani kwa ufupi yani.
Okay, sawa. Alafu pia kuna jamaa juzi tulikuwa naye anaitwa Medallion, nafikiri unampata.
Yeah. Medallion mwanangu.
Aha, alisema bwana yeye huwa anawasisitiza sana wewe na Simba Zee kwamba muache kuimba Kimijikenda kwa sababu Kimijikenda kinawalimit nyinyi, kinawafanya kwamba hamwezi sikika kwingine zaidi ya Kilifi. Hivi swala hili twalibebaje mzee?
Yeah, yoimba Kitanzania, yasikizwa Tanzania.
Sasa mimi sijui, lakini hivi kwanza Hili swala hili ni kweli huwa anawaambia ama hawaambii?
Mimi sijui, maana mimi akiniongelesha Kiswahili simuelewi.
So mpaka tuongeleshe kinyumbani tena.
Niongeleshe Kigiriama kama nipa advice.
Ehe. Aya, lakini we mwenyewe ukiangalia kulingana na situation ambayo mziki wako unafanya, ni kweli umekulimit ama we unaona ni culture ambayo unaifanya kwa sababu ya culture?
Naifanya sababu ya culture, alafu pia naifanya sababu ya nisipoifanya itaonekana lini?
Kweli kweli.
Unanikuta. So all in all, kila mtu ako na fungu lake bro.
Kweli, keki ni kubwa.
Keki ni kubwa bro, hatuwezi ramba yote, lazima kuna mtu atakuwa na kapisi kadogo pale na kale kale ndo probably yeye anapenda hako hako ashibe.
Okay, sawa. Alafu pia tukaongea na jamaa anaitwa Simba Zee.
Yeah.
Wamjua kwanza?
Nani huyo?
Simba Zee.
Si nasikia sana ako kaba mdogo na kasikia.
Sasa jamaa akasema kwamba yeye ndo mwanzilishi wa kufanya Giriama rap. Ndo maana anasema nyinyi mnaofanya kama wewe, akakutaja akasema unamuigizia wewe. Yaani unamuigizia yeye, yeye ndo alianza.
Sasa mimi nitaigiza mtu ambaye sioni content yake, sioni umuhimu wa content yake bro, nitamuigiza kivipi naye?
Kwa hiyo content yake bado iko chini.
Yeye mwenyewe yajua.
Na pia akazungumzia akasema Coast, kwanza Kilifi County, wasanii wengi wanateseka upande wa mziki, yani zile streams ambazo zinawalipa ni kidogo sana, so ni kumaanisha wafanye kazi zingine kando na mziki. Sijui kama kwako wewe unasemaje?
Ni kweli.
Unasema kwamba zile digital platforms zinakulipa fresh mpaka zinakufanya una survive na maisha yako ya kulipa nyumba, ya kula, ama bado?
Bado siwezi danganya. Bado, lakini yote yote ni kwamba hii dream lazima ilipe roho safi.
Au sio?
It's simple like that, lazima ilipe na Mwenyezi Mungu ameipa tiki
As long tunaifanya
kabisa. As long tunaifanya bro, hiyo ita come through, wallahi tena ita come through.
Ni sawa sawa ndugu yangu. Sasa maybe tutarajie EP ama album lini? Maana tumekaa sana.
Tumekawia.
Bana, mpaka mashabiki wanadai vipi huyu jamaa?
Tupo wewe, very soon itabidi sasa kama na launch itabidi sasa tupatane na wewe Njita tufanye mambo.
Inshallah ndugu yangu.
Inshallah bro.
Hapo nashukuru kwa hayo machache, najua imekuwa surprise lakini
Yeah. Imeweza, iko sawa.
ndo kazi zetu za usanii ndugu yangu.
Iko sawa, iko sawa.
Hapo umesalimiwa na mtoto mzuri aitwa Chuna.
Hapo sawa. Chuna, msalimie, msalimie.
Haya po, mchana mwema bro.
Kwema kwema.